Tatizo la ukosefu wa lambo la kunyweshea mifugo iliyodumu kwa zaidi ya miaka 30 katika kata ya Toloha na viunga vyake wilayani Mwanga limepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kupitia WWF kutoa fedha kwa ajili ya mradi huo wa ukarabati wa lambo lenye kina cha mita 1, upana wa mita 50 na urefu wa mita 170. Mradi huo wa lambo ulijengwa mwaka 1986 ambapo ulijaa tope kutokana na miundombinu yake kuharibika na maji kukauka. Akizungumza mara baada ya ziara ya kukagua mradi huo, mbunge wa jimbo la Mwanga Joseph Tadayo amesema kuwa mradi huo utasaidia kupunguza tatizo la muda mrefu la ukosefu wa lambo la kunyweshea mifugo.
Ulikuwa ni mdogo, lakini wananchi wakaomba mradi uongeze na wakachanga. Walivyochanga, mfadhili naye akaona kwamba aongeze, ndio maana mradi ukawa mkubwa kiasi hiki. Kwa hiyo mimi nakupongeza, naamini kabisa ili lambo litakapoisha, tatizo la kulisha kunywesha mifugo kwenye eneo hili litakwisha. Na umetueleza pia mikakati mizuri jinsi ya kuweza kucontrol ili mifugo na wanyamapori kusiwe na mwingiliano ambao utaleta madhara. Hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa WWF kwa msaada huu waliotupa, na pia tunashukuru kwa utekelezaji mzuri, lakini pia tunashukuru viongozi wetu hapa pamoja na wananchi, kwa sababu ukiona mkandarasi anasema tunalindwa vizuri, na hiyo ndio tatizo kubwa ambalo tunalipata kwenye miradi. Wakandarasi wanakuja wanaanza wameibiwa hiki, kesho wamepigwa, wamefanya hivi, lakini huo ushuhuda kwamba mnawalinda vizuri ni ushuhuda mzuri, na nadhani kwa sababu hii itaonekana kwenye vyombo, ni vizuri na jamii zingi, maeneo mengine wakaiga mfano wa hapa Madung'oro, jinsi ya kuweza kushirikiana vizuri na miradi inayoletwa. Hiyo unatarajia mradi wako unakamilika lini?
Ndani ya siku 3 zijazo.
Ndani ya siku 3 zijazo. Ase, 3. Mimi nakupa 6 basi. Nakuongezea zingine 3. Ili iwe 6. Kama unasema siku 3, mimi nakuongezea zingine 6. Basi tutafurahi mradi ukamilike vizuri. Mvua zinyeshe tuje tuzindue mradi huu ili wananchi waweze kupata mahali pazuri pa kunyweshea mifugo yao.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Toloha Palisio Makange amesema kuanzia mwaka 1997 lambo hilo ilikuwa ikiingia maji lakini kwa muda mfupi, na kwamba wafugaji hutembea umbali mrefu kutafuta sehemu ya kunyeshea mifugo.
Nishukuru sana shirika la WWF kwa ajili ya mradi huu. Huu mradi ulikuwa umechimbwa na baba wa Mwanga ambaye ni mbunge wa wilaya yetu ya Mwanga mwaka 86. Na baada ya kuchimbwa ulikaa miaka 10 bila maji kwisha. Kwa hiyo mifugo pamoja na watu wanaokaa katika maeneo haya walikuwa wanapata maji kwa wakati wowote. Lakini kuanzia mwaka 97 kuja huku mpaka sasa hivi mwaka huu tulipo, hili lambo lilikuwa linaingia maji lakini linatumika ndani ya msimu mmoja au misimu miwili, lakini ifikapo mwezi wa 8 9 kunakuwa na shida ya maji. Kwa hiyo kulikuwa na masafa marefu kwenye mifugo kutembea kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya kuchimbwa katika hali hii iliyoko sasa hivi, mifugo watapata maji kwa kipindi chote. Kwa hiyo hakutakuwa na masafa marefu kwa ajili ya kwenda kutafuta maji.
Naye katibu wa CCM kata ya Toloha Sudi Shabani amesema ukarabati wa malambo yapo ndani ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kwamba serikali inafanya vizuri katika utekelezaji wa yale ambayo chama kimeahidi wakati wa uchaguzi mkuu.
Kwanza nifurahi sana kwa haya yanayofanyika ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ni moja ya shughuli kama hii tuliyosema kwamba kwenye mifugo tutafanya 1, 2, 3. Ni pamoja na malambo yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti kutoka Mwanga, Safina Sarwat, Mgawe TV.